Hi guys, welcome back to our channel, Princess Neriah Show. I'm your host Patricia, and of course tumerudisha Abdi atumalizishe story yake. So if you come watch the first part, please stay tuned. We tuendelee tujue venye kulienda. So Abdi, karibu tena. Yeah, so and before we start, remember to like, share, subscribe and leave a comment. So, hi Abdi.
Yes. Thanks Mr. Mrs. Patricia kwa kukuja tena nyumbani. Nimefurahi kukuona.
Not
Ah, asante sana. Story yangu inaendelea. I think ule mwenye aliona part 1 ilikuwa mwisho, ilikuwa tunazungumzia kuhusu mambo na hustling. Wakati nilikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Anton Maloba aliyekuwa rafiki yangu wa karibu ama aliyekuwa bosi wangu wa karibu sana, na I think tuliwachia hapo, na mimi kitu yenye nilifanya nimzungumzie, nilikuwa namaanisha kwamba usiwahi amini binadamu, na I think niliwacha pale mahali alitoka Canada, ama wakati nilikuwa namjengea nyumba yake kwa ile hustling, nikijua kwamba anaweza nisaidia mahali.
Ulikuwa Nairobi na ulikuwa unataka kutoka kwake.
Nilikuwa Nairobi, sasa nilikuwa nataka kutoka kwake kwa sababu already nilikuwa nishamalizia kazi yake, ilikuwa kwamba aniandikie check kwa sababu tulikuwa tumekubaliana, lakini hatukuandika chini makaratasi ile ya sign hapa. Sasa ye labda alitumia advantage ile ya kusema kwamba kwa sababu hakuna mahali tumeandikishana. Sasa kitu yenye mie alinitendea ama shukurani yake, yeye alinichukua akaniweka jela, akanifungulia mashtaka kwamba mimi nilimwibia vitu zake za nyumba, na ukiangalia ile pesa yenye mimi nilikuwa namdai na ile vitu yenye anasema niliibiwa ni vitu ingine pesa kidogo sana, kwa sababu huwezi dai mtu milioni 1 na vitu yenye zinapotea inagharimu 100,000. Mwenyewe anasema kwamba alikuwa anasema ati inagharimu 100,000 kulingana vile aliandikisha statement, lakini kulingana na mimi mwenyewe haikuwa inagharimu 100,000. Kwa sababu gani niseme hivyo? Ni kwamba kuna zile zinaitwa security light zile kubwa zile za around, wakati ilikuwa inagharimu 15,000 kwa moja, na kulikuwa na hizi gas, ilikuwa na gas fulani ya stima ile unaweka kwa stima inakaa glass hivi, kazi yake. Kuna sufuria zake very special sufuria. I think ilikuwa inagharimu around 20 something thousand, acha tuseme 30,000. Sasa nilifanya kesi karibu around, nikifanya naye kesi iligharimu karibu miaka 3 tukiwa kwamba tunavurutana, lakini kwa sababu yeye alikuwa na pesa, upande mwingine naweza sema labda yeye alitaka tu ile story ya doo yangu inyamazie, kwa sababu hakuwa anakuja kotini, alikuwa tuna lawyer wake, kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu. Kaenda hivyo na yeye tuseme aliniwacha jela, na imagine, mimi nashangaa sisi watu wa vitu ndogo ndogo tunapigwa fine. Sasa kama mimi nimepigwa fine ya 1 million, wanapata ule mheshi ama mheshimiwa anapigwa fine ya 50,000. Unaona pia watu upande mwingine watendei watu haki, hata kama wanasema kwamba kutafuta haki katika mahakama hakuna haki. Sasa baada ya miaka 3 tukiwa tunavutana kotini, 14 days narudi, 14 days narudi. So unaona ilikuwa pia upande mwingine ni kama alijaribu, upande mwingine naweza sema kwamba aliharibu career yangu, kwa sababu mi nilikuwa fundi, lakini sasa nikachukia mambo na ufundi, yaani kufanya mjengo, akanimaliza morali. Nikasema sasa kama ukiwa na watu kama hapa wawili, si watakuzika kama wewe ni mzima, usimamie mtu kazi then umfanyia vizuri, umekosana na watu sababu yake, kwa sababu unapata watu wengine wanasema ah, unafanya nao mtu kazi unamwamini, mwisho wa siku atakutupa tu hii. Na ukweli upande mwingine huwa anasema kwamba ningejua ningekuwa nafuata akili ya hawa jamaa, hata ningekuwa labda nakula pesa ya mabaya, ningekula pesa zake, lakini nyumba ya karibu shilingi milioni 4, unaona, nimekuwa na Na manage hiyo milioni 4, hizo pesa, yaani ukihesabu hesabu ni karibu milioni, unaona. Lakini ni hapa nikaanza kujiuliza, hata kuna magistrate akaniuliza, akaniita kando akaniuliza, kulingana vile unasema kwamba umekuwa unasimamia mtu, wewe ukiona kwamba ni pesa ngapi imegharimu? Nikamwambia kulingana na hesabu zangu ni karibu 4 million. Nikamwambia 4.2. Mi akaniuliza 4.2 unaweza kuacha 4.2 uchukue 100,000 tena ung'oe zile vitu wenyewe mwenyewe, kwa sababu hizo vitu mimi ndio nilikuwa na mount. Kwa nini wakati wa kumount si mimi mwenyewe ningekuwa nauza pale pale, naona. Sasa upande mwingine mimi huwa nalilia haki kwa sababu huyu jamaa aliniharibia career, pesa yangu alikula, unaona. Ndio kwa sababu nikasema nisimulie hiyo story. Sasa baada ya kuachana na huyo jamaa, baada yani before tuachane, yani nyamaza sasa kabisa. So unajua sasa nilikuwa na kesi kotini, lakini sasa baada ya miaka 3 wakaitupilia, wakaitupa. Lakini nikakuja niliulizwa na judge, huyu mtu unataka umfungulie kesi ianze upya ama unaonaje? Lakini kwa sababu ya uoga wangu sasa, najua huyu jamaa mtu anakaa wakati huo president alikuwa President Uhuru, alikuwa anakaa na yeye meza moja. Sasa unaona ni mtu mkubwa. Sasa wewe hata wewe ni kama ni kainzi unaweza tu finywa kidiza. Sasa mimi nikaogopa. Sasa nikaambiwa kwamba kama unasema kwamba hauwezi mfungulia kesi, itabidi kwamba usiwahi fanya nini, usiwahi sema chochote na ubaki hivyo hivyo. Sasa mimi nilibaki hivyo hivyo, lakini roho yangu bado huwa inaniuma sana, kwa sababu wakati huo nilikuwa na very chance kubwa sana, kwa sababu kuna mzungu fulani alikuwa anaitwa Natalia alikuwa pia anatoka Toronto, Canada.
Mm.
Tulikuwa nafanya naye story na ICS vitu ya skillful parenting, tulikuwa nazungumza naye. Sasa alikuwa amenipromise kwamba akirudi Canada atafanya juu na chini aone vile anaweza tafutia job pale, kazi yote yenye anaweza fanya Canada. Lakini sasa unajua ukiwa na kesi ndani ya nchi yako inakuwa ni ngumu sana kusafiri. Sasa hiyo ilinikatiza, ikawa kwamba lazima niko na kesi, kwa sababu ukienda wakati huo kama uko na kesi kwa nini, lazima unajua ukifika pale katika nini lazima wakuchunguze. Hata ukienda kuchukua good conduct lazima wakuchunguze, itatoka tu hivi hivi, unaona. Sasa hiyo kitu ilinifanya kwamba opportunity yangu ikaenda hivyo, na pia siwezi laumu sana, nalaumu pengine watu wenye nilikuwa nakaa nao, kwa sababu hao ndio waliniambia niwachane na hiyo mambo.
Mm.
Lakini leo hii ndio nazungumza ule mwenye labda ananisikiza, kama kungekuwa na mtu mwenye tunaweza anza naye kesi, kwa sababu kuna baadhi ya nini evidence niko nayo naweza nikatoa, lakini sasa hakuna. Unaona, yaani unavuja damu lakini ama machozi na unalia tu, lakini hakuna vile unaweza fanya, tushazaliwa. Sasa baada ya hapo nikaona kwamba kazi ya ujenzi imekuwa ngumu, niliamua kuingia katika kufanya kazi ya obvious, tunaishi boda. Tangu mwanzo nimekuambia naishi natoka Busia County na tuko kwa boda ya Kenya na Uganda. Kazi mingi, yes, hiyo ndo kazi inatulipa kwa sababu boda ni mambo na magendo, mambo na magendo, yaani kusema magendo inamaanisha kwamba unatoa vitu huko haulipi revenue, unapita vichochoroni, unaleta unaiuza Kenya, ama kama unapata nini ya Kenya unaweza ipeleka Uganda kupitia bila kupita kwa pale kwa KRA.
Kila mtu.
Sasa unaona, nikajiingiza kwa hiyo kazi, ikawa kwamba nafanya kazi, nikaacha kazi ya ile ya mjengo yenye pia nilikuwa si ati nimeenda shule sababu ya hiyo kazi, nilijifunza kutumia ile akili yangu na ile kuona na naangalia na learn, unaona. Sasa nikafanya hiyo kazi, nikafanya kazi ya kufanya hiyo kazi ya kutoa vitu Uganda unaleta Kenya, unatoa Kenya unaingiza Uganda, lakini ikawa pia iko na changamoto, kwa sababu mwisho wa siku mambo ni mawili. Polisi wetu wa Kenya wakikupata, kitu yenye unaweza fanya wanakuua na wanasema kwamba ni accident, na inabaki hivyo. Hakuna ule mtu mwenye atakuja kusema ati oh, polisi walimuua. Unaona, hii ni Kenya. Kenya by the way ni nchi yangu, lakini iko na corruption sana.
Mm.
Ndio president huwa anaimba corruption, corruption, corruption.